1,200,000 ndio zinaona TV saa hizi, na ule mwekezaji anakuja Kenya kufanya hiyo kazi ni Mchina. Usalama wa kitaifa utakuwa hatarini kwa sababu katiba inasema information, free flow of information. Watatumia hiyo nafasi kuexpose usalama wa kitaifa, tujue tuna majeshi wangapi, majirani wetu wanaweza tuvamia, vitu kama hizo. Hatuwezi achilia uandishi wa habari, vyombo vya habari viende mikono ya wawekezaji. Wawekezaji waje, lakini wapewe masharti kufikia hapa, kama vile Tanzania ilifanya. Tanzania ilifanya digital migration mwaka uliopita, hakukuwa na utata kama huu. Na president wa Tanzania ni journalist kama sisi, ni mwandishi wa habari, alielewa, alipitisha hivi vitu. Naambia Uhuru afate mfano wa Kikwete, aache kulegalega kwa kazi wakidanganya sisi ati hao ni digital na hao wamerudi analog vibaya kabisa, kwa sababu ndio na wanaua katiba hii vile nasema kuwe na uhuru wa habari na kuwe na uhuru wa Wakenya kuongelea pamoja kupitia vyombo vya habari.